Na sasa tugeukie katika sekta ya uwekezaji wa viwanda. Rais Dr. John Magufuli ametoa wito kwa Watanzania kuwekeza katika sekta ya viwanda ili nchi ifikie lengo lake la kuwa nchi yenye viwanda vya uchumi wa kati, jambo litakalowezesha ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla.
Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utoaji tuzo ya Rais kwa wazalishaji bora wa viwanda kwa mwaka wa 2015. Mwandishi wetu Khalid Gangana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. John Magufuli akikata utepe kufungua nembo ya PMI jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ishara ya ugawaji tuzo ya rais kwa wazalishaji bora viwandani kwa mwaka 2015. Akizungumza katika hafla hii, Rais Magufuli amewataka Watanzania kuwekeza kwenye viwanda nchini, huku akiwaahidi wenye viwanda ushirikiano na serikali yake ili kukuza sekta hiyo hapa nchini.
Katika nchi yoyote, na kama sisi kweli Tanzania tunataka tuendelee, ni lazima tuweke nguvu kubwa kwa wananchi kuwa na viwanda. Nataka niwathibitishie, ninawapenda wafanyabiashara wenye nia nzuri ya kuanzisha viwanda, sitawaangusha na nitatumia nguvu zangu zote kuwasaidia ili muwe na viwanda vingi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu, mipango ya kutekeleza ahadi hiyo ya kuwa na viwanda tumeikamilisha kwa kuandaa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa 2016 tulioanza huu 16-17 hadi mwaka 2020-21.
Rais Magufuli ametoa tuzo kwa washindi mbalimbali wa tuzo rais kwa uzalishaji bora wa mwaka 2015, ambapo mshindi wa jumla ni kampuni ya bia nchini TBL. Mapema katika hafla hiyo, mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI Dr. Samuel Nyantahe amepongeza serikali kwa jitihada za kufufua viwanda nchini, huku waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage akisema wizara yake itaendeleza kasi ya kuendeleza viwanda nchini.
Tunapata matumaini kuwa serikali yako itakuwa yenye ufanisi katika utendaji na uwajibikaji kwa umma kama chachu ya maendeleo tunayoyatamani kwenye taifa letu.
Tunategemea viwanda au shughuli zao kuzalisha bidhaa zenye viwango vya hali ya juu, tukilenga kukidhi mahitaji ya nchi, lakini kama nilivyoeleza awali, kupata fedha za kigeni.
Baadhi ya washindi wameelezea furaha yao.
Na tunapenda kuhakikishia Watanzania wote na taifa kwa ujumla kwamba ALAF tutaendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora.
Tuna furaha sana kupokea hii tuzo. Hii ni kuonesha kwamba tumejipanga na tutazidi kuwa imara kuhakikisha tunazalisha bidhaa zilizo na ubora wa kimataifa.
Tuzo hii ya rais kwa wazalishaji bora ya mwaka 2015 inatoa hamasa ama motisha kwa wazalishaji hawa kuongeza nguvu zaidi kuzalisha bidhaa imara na bora. Lakini wafanyabiashara ama wazalishaji hawa wanapata changamoto kubwa ya Watanzania wengi kutumia bidhaa za nje, ile hali kuna wazalishaji ambao wanazalisha bidhaa hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Khalid Gangana, TBC.